So front page ya kwanza kutoka E News leo inamhusisha mwanadada Recho. Recho amethibitisha na kusema kwamba analipiwa video na bebe yake, yani boyfriend wake ambaye anamlipia videos na nini, lakini pia mchongo wa kuibiwa ilikuwa ni issue ya kweli, walivamiwa na washikaji na wakaibiwa fedha na vitu fulani thamani ambavyo walikuwa navyo. Sasa amekutana na kamera za E News, amezungumza kuhusiana na that issue. Recho.
Ukimsimulia mtu hawezi kuamini mpaka ilimkute. Kwa kila mtu atajua ni kiki. Kiki ya kukabwa. Mchezo.
Ah, watu wanajiteka mzee mama, mzee mama. Watu
Sasa mimi kwa masiara yao mimi sina, sio kwa mbisule. Mimi masiara yao sina kikweli. Kiukweli ile issue ilikuwa sio poa. Tulikuwa watoto wa kike, kumbuka, tulikuwa watatu. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni sio poa kwa kwetu.
Wanaosema labda pengine mmeona namna ya nyinyi kuamua kutengeneza attention. Ungependa kuambia nini?
Attention mbona ningeifanya wakati natoa nyimbo yangu ya Chocho mpya? Mbona sijafanya attention ya nyimbo yangu? Mbona nimetoa tu nyimbo yangu fresh, watu wameipokea, mashabiki zangu, wapenzi wangu, lakini ningefanya kwenye Chocho, why nije kufanya sasa hivi? Yeah. That's not true.
Pole sana ila hongera sana pia. Video moja hivi matata hivi.
Amazing. Tenia.
Unaambia nini mashabiki zako? Naona umerudi kwa namna ya kitofauti sana.
Nawaambia kiu yao bado, najua bado wana kiu sana. Naomba wanisikilizie baada ya wiki mbili tatu fulani hivi, kuna mzigo mwingine unaingia more than Chocho. Yeah.
Vitu dabali dabali.
Dabali dabali. Vitu vyenyewe vile vilivyopikwa na viungo vimekamilika.
Kwa maana kwamba vya papo kwa papo, yani watu hawajatulia.
Yeah, back to back. Sitaki kuacha wapenzi wangu na kiu kama ile kiukweli. Nimeona basi walivyokuwa wanahangaika hangaika ya.
Pongezi tuzipeleke kwa shemeji ambaye ameamua kulipia vichupa raundi hii, anasema mke wangu simwachi, namlipia video tu.
Ametisha. Ametisha sana. Thank you baby. Thank you so much.
Hongera yako mwenye mpenzi ambaye anaweza kulipia kazi zako za muziki.
Yeah, so wachache. Unajua mtu unapoingia kwenye industry kama hivi, mtu mwingine anajua ni unaenda kuwa mtu ambao wa kurukaruka, lakini mtu ambaye anakuelewa. Sasa hivi uko wapi, wafanya nini, una nini na nini na nini, anasimamia kazi zako hivyo. Sio kweli. Kwa hiyo lazima tu mtu umuelewe yani. Yeah.
Unampenda sana wewe.
Sana. Sana sana.
Nataka nikamfollow Instagram, anatumia jina gani?
Awe, maisha. Hatumii Instagram, bahati nzuri au mbaya. Yeah.
Kwa nini mmekuwa mkiendelea kuficha wapenzi wenu? Hamtaki watu namna gani? Kwa nini?
Mimi nafikiri kumpenda mtu sio lazima umpost Instagram wala kumweka DP WhatsApp. Yeah, ukimpenda tu, yani ukishamweka tu moyoni inatosha. Yeah, yeye mwenyewe anajua upendo. So mpaka umpost, si umweke wapi nini na nini, sio kweli. Yeah.
Mama, endelea kuvunga hivyo hivyo, maana kina Lulu Diva nao wanataka kulipiwa video.
Wherever. Wherever.
Watamnyakua walipiwe wao.
Wherever. Wherever.
Jipange.
Wherever. Wherever, wherever. Wanasema wherever the case. No, I don't care. But najua moyo wake uko wapi, ananipenda mimi basi. Yeah.
Kama anakupenda wewe na una uhakika, kwa nini usi mapenzi ya
Na kwa nini nimweke? Yaani nimweke watu wajue nini kuhusu yeye? Watafute, yaani wamjue nini kuhusu yeye? Mimi ninapomjua inatosha.